Ni ofisi za bodi ya mikopo jijini Dar es Salaam ambapo wanafunzi hao wamekusanyika kwa mara nyingine huku wakiimba nyimbo za kumkumbuka hayati baba wa taifa, ambapo ITV imeshuhudia wakiwa wamebeba chupa za maji, hali iliyoashiria kuwa walikuwa wamejiandaa endapo polisi waliokuwa wameimarisha ulinzi maeneo hayo wangetumia tena mabomu ya machozi kuwatawanya. Afisa habari wa bodi hiyo Bwana Cosmas Moisobwa alionyesha kutokutaka kutoa taarifa kwa waandishi wa habari, ambaye alionekana kuwa na jazba pindi alipoulizwa maswali na waandishi hao, ambapo mara nyingi majibu yake yalikuwa kama haya.
Na amewaambia wanafunzi pale jana kwamba swala hili limeshawasilishwa hazina kunakohusika. Kwa hiyo fedha zitakapoingizwa kwenye akaunti zetu watalipwa. Lakini bodi kwa upande wake, kama ni maandalizi yote ya malipo yameshafanyika. Kinachosubiriwa ni fedha ili ziweze kuandikwa hundi na kupelekwa kwenye mabenki. Huo ndio msimamo ambao bodi imeshautoa. Hati yetu ya mikopo tumekwambia kwamba hatuna pesa, tunasubiri pesa zikija tupeleke. Mambo ya kufunga vyuo katuulize vyuo.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni Bwana Wilbrod Mutafungwa, ambaye alikuwa ofisini kwa mkurugenzi wa bodi, alitoka na kuwataka wachague watu wachache kwa ajili ya kwenda kuonana na mkurugenzi bila mafanikio. Baada ya wanafunzi hao kumtaka mkurugenzi atoke azungumze nao nje, ambapo muda mfupi baadaye alilazimika kutoka na kuzungumza nao.
Nilimtuma chief accountant wangu, yuko wizarani kwetu toka asubuhi, ana shato kati ya wizara na hazina kusudi hiyo process ya kurelease hizo hela ziingie kwenye akaunti yetu iwezekane. Inaweza ikawezekana leo au kesho, lakini kuna tatizo limejitokeza alivyonipigia simu muda sio mrefu. Katibu mkuu wetu ambaye anatakiwa sign hiyo barua kurudi hazina yuko Ikulu kwenye mkutano. Na waeleza nilichosikia.
Kwa upande wao, wanafunzi hao kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu John kampasi ya Dar es Salaam wakizungumza na ITV wamedai kuwa wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na kukosa fedha za chakula, huku wengine wakidai kuwa wamefukuzwa kwenye vyumba walivyokuwa wamepanga kutokana na chuo kutokuwa na hostel.
Ikiwezekana sisi tuende naye hazina. Mzee George akawa anaelekea kukubali, lakini askari wakatumia silaha kututawanyisha sisi hapa. Kwa hiyo sisi tukasema hivi, kwa sababu ni haki yetu ya msingi na hatuna uvumilivu wowote, kwa sababu ukisema tuvumilie, kwa maana nyingine sisi tufe na njaa.
Ni kwamba watupe majibu sahihi na kwamba lini tunapewa hizo pesa, kwa sababu tunategemea mikopo hiyo tuweze kusoma. Watanzania hatuwezi kusoma elimu ya vyuo vikuu pasipo kupata mikopo, na mikopo hiyo ni kodi ya wananchi wenyewe.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.